Kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa pamoja na changamoto za vifaa tiba katika hospitali nyingi nchini, madaktari wanaotibu saratani kutoka ndani na nje ya nchi wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili changamoto wanazopitia katika kutibu ugonjwa wa saratani ili kuweka mikakati ya kusaidia kutatua changamoto hizo. Akizungumza kando ya mkutano huo, mtaalamu wa mionzi kutoka hospitali ya Besta Specialized Polyclinic Dr. Erastus Mwilike amesema idadi ya wagonjwa wa saratani wanaoripotiwa ni kubwa, hasa katika mikoa ya kanda ziwa na kaskazini mwa nchi.
Mikoa mingi ambayo tunaona kama inaweza ikaleta wagonjwa labda kwenye matibabu ni sehemu zile ambazo kuna hospitali ambazo zinaweza kutoa vipimo sahihi, ambayo ni Bugando na KCMC. Kwa hiyo maeneo tunaweza tukayaweka kufuatana na uwezekano wa kutambua huo ugonjwa. Kwa hiyo hatusemi kama mikoa mingine hakuna. Mikoa mingine pia ipo, isipokuwa labda vile uwezo, zile nyenzo za kutambua ugonjwa hakuna.
Kwa upande wake, daktari wa upasuaji kutoka hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ya jijini Arusha, Dr. Paul Kisanga amewataka Watanzania kujenga tabia kupima afya mara kwa mara ili kutambua mapema kama wana ugonjwa huo au la.
Hapo kuja kwenye saratani ambayo haina dalili za mwanzo, hiyo ina shida kubwa zaidi, kwa sababu watu wanakuja hospitali baada ya tatizo kuwa limeshafika mbali kidogo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, bado watu chini ya 1% labda ambao wanaweza kuja wakakwambia nipime.
Aidha, daktari bingwa wa saratani nchini Ndibalema Yemela amesema zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wa saratani nchini hawafiki hospitalini kwa wakati.
Mama ana miaka 60, alishakoma kupata hedhi, lakini anaona damu kwa wiki mbili, wiki tatu inaacha, inakuja tena, yeye anaona ni kitu cha kawaida. Lakini kumbe hiyo ni nafasi ya kuwa na tunaita high index of suspicion kwako wewe mgonjwa, ujue kwamba inaweza ikawa ni hilo tatizo. Kwa hiyo ukienda mapema wakati una dalili zile za mwanzo, ukaona mapema, ukafanyiwa uchunguzi, manake hatua ya ugonjwa itakuwa bado iko chini. Unapokuwa na tatizo ambalo unaona sio kitu cha kawaida, muone daktari. Kama ni saratani itagundulika mapema na matibabu yatakuwepo mapema.
Mkutano huo umeazimia kutoka na mapendekezo yatakayosaidia kuboresha matibabu ya ugonjwa wa saratani nchini. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.